Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kila ambacho kinaendelea mitandaoni huko. Sasa tunafahamu kabisa kwamba moja kati ya stori ambayo kwa sasa hivi bwana inaonekana kutrendi ni kuhusiana na sherehe kubwa ambayo jana ilifanyika ambayo ilikuwa ni special wanaita ni maulidi ya Esma Platnumz pamoja na Okonko au Mr. Yahaya au Mr. Msizwa. So by the way ni kitu kikubwa sana ambacho kinazungumziwa, na moja kati ya story ambayo tunataka tukusogezee ni kuhusiana na caption ambayo Diamond Platnumz ikaweza kuiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na by the way hii ni moja kati ya kitu ambacho kimepata likes nyingi sana kwa muda mfupi mpaka sasa hivi tunavyoongea, kina masaa mawili tu, lakini kuna likes 10,000, 100,000, 182,000 likes tu, 182,000. Vile vile naona hapa comments ni 4,543, 4,543 comments ni nyingi sana. Hiki kitu by the way, kwa nini kimekuwa kitu fulani hivi ambacho kimepata comment nyingi na likes nyingi hivi kwa muda mfupi? Ni kwa sababu kwa kweli kitu ambacho kakiandika kinashangaza watu wengi sana, kimeshangaza watu wengi sana.
Na kama vile kinatia huruma.
Ya, na sisi tukaona why inabidi tukusogezee mwanafamilia wa 2gether Online uweze kusanuka na kila ambacho kinaendelea mitandaoni huko. So jana Diamond aliweza kufanyiwa interview na aliulizwa kwamba vipi bwana kuhusiana na wewe swala zima la kuoa, tunaona sasa hivi umehudhuria katika ndoa nyingi sana. Tumekuona umehudhuria kwenye ndoa ya dada yako wa kwanza ambaye ni Queen Darleen, yeye aliolewa na wewe ulikuwepo pale na tulikuuliza na ukasema kwamba hata wewe soon unaenda kuoa, unaona? Lakini sasa hukuoa bwana, na mpaka sasa hivi. Na vile vile kwenye hii ndoa sasa ya Esma Platnumz, hebu tuambie bwana kwamba lini unaoa, kwa sababu sasa hivi upo single, hauna mwanamke, unaona. Hivi kipindi kile ambapo Queen Darleen afunga ndoa alikuwa ameshachana Tanasha?
Alikuwa bado Tanasha.
Alikuwa bado yuko na Tanasha, na akasema kwamba yeye bwana ataenda kumuoa Tanasha soon. Unajua zile. Kwa kweli ilikuwa ni kitu fulani hivi ambacho watu wengi sana walijivunia na kusema kwamba wakampa hongera sana Diamond Platnumz kwamba bwana itakuwa ni vyema zaidi endapo atamuoa Tanasha. So jana akafanywa interview kwamba vipi bwana wewe utaoa lini? Akasema kwamba kuoa kwake ni soon, akipata mwanamke ambaye anampenda, ambaye atampenda, si ambaye anampenda, ambaye atampenda. Yani Diamond akipata mwanamke ambaye atampenda so atamuoa, lakini la sivyo basi inshallah Mwenyezi Mungu atajalia huko mbele ya safari. Mwenyezi Mungu ndo anajua. So Diamond baada ya ile party kumalizika, naona alikuwa amelala bwana, na akaamka na hii picha. Akaandika kwamba yani akaposti hiyo picha kama ambavyo unaiona hapo, kama vile ana hesabu zake.
Kama vile ana Ni nini? Tasbiha, si tasbiha, kitu si tasbiha, kitu kama hicho.
Alikuwa ameshikilia yuko design kama anasali hivi. Alafu amevalia katika mavazi fulani hivi ambayo jana alikuwa nayo pale kwenye ile party, na akaja akaandika kwamba ishal Mwenyezi Mungu anijalie Idi ijayo na mimi nilie nikiwa niile nikiwa kwenye ndoa.
Kwa
Anasema kwamba ishal Mwenyezi Mungu anijalie na mimi Idi ijayo niile nikiwa kwenye ndoa.
Kwa manake tusubiri tena hadi mwakani tena kweli Idi kama
kwenye Idi ijayo na mimi niile nikiwa kwenye ndoa. Manake ni kwamba muda ni mfupi sana, lakini huyu jamaa inavyoonekana ni kwamba
ya kwanza ile
Idi si ni Idi, hajataja ni ni Idi Mbaraka au
Idi yoyote, mwezi wa tano wa sita wa saba kule ndio Idi ya kwa ile nyingine wa tano pale kwenye wa tano ndio itakuwa Idi ile ile, kwa sababu nakumbuka ile Idi sikuwa mwezi wa ngapi, kwa kama mwezi wa tano hivi wa sita wa tano Ya, sasa wa tano kwa ndo tutegemee.
Wa tano. Kwa yani anadai kwamba ataila akiwa Maana yake sasa kuanzia sasa hivi kuanzia sasa hivi si mpaka kwenye Idi.
awe kwenye ndoa kwenye ndoa. lolote hapo
Yani ni Idi ijayo ni ile nikiwa tayari kwenye ndoa.
ndoa
Maana yake sasa hivi tutarajie kwanza mahusiano kwanza, atakuwa katika mahusiano, atatambulisha mwanamke, atafanya nini, atafanya nini, alafu Idi ijayo sasa anaila akiwa tayari yuko kwenye ndoa.
Yale anaingia
Maana yake mambo ya ndoa, mambo ya nini, mambo ya nini atakuwa ameshakamilika
kila kitu. Kweli inshallah tunasema wote kwamba inshallah Mwenyezi Mungu akubariki kijana na wewe kweli. Unajua watu tumeoa sisi, alafu wewe Aoe na yeye bana. Aoe bana.
Una mke kweli ndugu yangu?
Na zitaoa, si utaoa. Lakini si unajua wale wa WCB wengine wameoa, wale mzunguko wameoa wanawake nini fresh. Lakini inabidi naye aoe ili watu waache kumuongea sana. Unajua asivi Diamond akiwa watu anapiga picha na msichana, wanasema mtu wake, wanaanza kumuongea sana mtu kama vile, unajua inakuwa sio poa.
Kweli. Naona comment za mastani nyingi sana. Wa kwanza ni Sallam SK, meneja wake. Yeye amekuja kusema kwamba inshallah Mwenyezi, tunakuombea mwaka usiishe uwe tayari umeshaoa. Tunakuombea mwaka usiishe uwe tayari umeshaoa.
umeshaoa na wewe.
Unaona? Naona hapa comment za watu hapa ni nyingi sana. Wa kwanza anasema kwamba Sallam SK, itabidi na nyie muache kumchungulia mke juu mnaingilia mahusiano yake sana. Meneji mziki wake na sio hata familia yake. Kama sio nyinyi angeoa Tanasha. Anasema kwamba itabidi waache kumchagulia Mke.
mwanamke. Okay.
Anasema kwamba na wasiingilie mahusiano Lakini vile vile wameneji mziki wake tu na sio mpaka familia yake.
yake, of course. Mambo ya Yaani issue ya ndoa, yaani familia yake wamwache kama yeye. Of course sometimes ni point inakuja. Yeah.
Kuna mwenye anasema kwamba mimi namuomba amuoe Zuchu kwa sababu ni mwanamke mwenye akili, ana heshima, ana upendo, ni romantiki. Kwa kama kweli anatafuta mwanamke basi Zuchu ni acceptable.
Kila kitu. Unajua hii comment nimeona sana. Nimeona sana hii ya Zuchu, yani kwenye ukipita kwenye hapo kwa Sallam SK hizo walipomjibu, wengi wanaongelea kuhusiana na Zuchu, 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 Zuchu. Kwa maana yake wameanza kuielewa elewa. Mimi na Diamond naziona hizi.
Yeah, maandika kwa Kiingereza huyo. Anasema kwamba same page cause Zuchu is intelligent, respective, love. Anasema kwamba respective, loving, overall romantic.
loving,
If he really want a wife who will give him everything he want, then Zuchu is unacceptable.
Da, ni hatari sana. Mimi hapo sina comment kikweli, sina la kusema maana ni wengi sana. Yaani ukipita hapo ukiangalia ambao wanasema kwamba Zuchu, Zuchu ni wengi kweli.
Mwingine anasema kwamba kamuoe Tanasha. Kuna mwingine anasema kwamba yani aliachana na Tanasha nikabaki kumwangalia tu juu hajielewi nini hasa kwamba hasa anataka haswa anataka nini, aendelee na safari yake kama kawa. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba yani wewe unanivunjaga mbavu sana. Kuna anasema kwamba aha, wasema aoe mapema. Kuna anasema kwamba hili pepo linalomfanya kaka yetu wa taifa asioe. Anasema kwamba tuungae kwa pamoja, tuungane kwa pamoja, tulikemee
ili aweze kuoa.
Anasema kwamba ili pepo ambalo linamfanya kaka yetu wa taifa asioe, basi inabidi tuungane kwa pamoja ili
kwa pamoja, Kuna watu wanaandika ujumbe.
Huu ni ujumbe, anasema kwamba Sallam SK, tatizo la Nasibu anapendaga same type of woman, yani anatokaga na wanawake wanaopenda fame, wanaopenda maarufu kuzidi hata vile wanampenda yeye, na ndio maana mpaka leo anasema kwamba mpaka leo pako vita, mpaka leo pako vita between them. Anasema kwamba mpaka leo wana vita ya wenyewe kwa wenyewe, ya maana hawataki kumove on, wanatembelea nyota ya D. Kama kweli anataka kuishi kwa amani bila migogoro ya huku na kule, inabidi amuoe mwanamke mzuri, msili, mstaarabu, mwenye hekima sana. Instagram yake iwe private, asiwe mwanamke mwenye kupenda social media sana, maana kama yupo obsessed and na social media au kama yupo maana kama ni mtu ambaye anapenda social media lazima ajikute ameingia kwenye vita na timu kama vile na timu za maex wake. Anasema kwamba watamgeuza dondocha, maana kila kukicha atajikuta anabishana nao mitandaoni, and that's so bad, na hicho ni kitu kibaya sana. So ghetto and cheap, hakuna atakayemheshimu na isitoshe atakuja kujibu vijembe vya maex wa Chibu, hasa vijembe vya yule mama asiyejielewa, mkosa adabu yule anasema ni mythomaniac aliyemalizaya.
Kujioa au ni yule ambaye alijioa ili aonekane naye mama lao. Lile ni mama lazima tu litamfokea mkeo bila uo.